Nakukaribisha ukaweze kuketi katika jina lake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya. Natumaini wiki yako imekuwa ya amani, wiki yenye furaha, wiki yenye baraka za Bwana. Ninashukuru Bwana kwa kukuona siku hii ya leo umebarikiwa. Haleluya. Umebarikiwa. Wewe kubarikiwa tu sio ile kuona ati ya kwamba unasimamisha gari hapa, umejenga manyumba. Haleluya. Kuna watu wako na hizo zote lakini hawana baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini baraka ni hiyo kuwa na amani, ni hiyo kuwa unaweza kufika nyumbani mwa Mungu na kumtukuza Bwana. Haleluya. Kuna wengi wanatafuta nafasi hii wanaikosa. Saa hizi uko kanisani umekuja vizuri na hakuna mtu atakuuliza hata ukirudi nyumbani. Haleluya. Kuna mtu hawezi kwenda kanisani na arudi nyumbani. Kuna dada mmoja tulikuwa tunashiriki naye pale Moro, alikuwa pastor, alikuwa anaitwa Pastor Margaret, na alikuwa amelelewa hapa Narok, na ilifika wakati akaokoka, na alipookoka na kuanza kwenda kanisani akafukuzwa kwao na wazazi wakamnawa, akamwambia aidha uache kanisa ukae hii nyumba ama uendelee na kanisa utoke hapa kabisa na tukunawe na wewe usikuwe wetu. Ilibidi akae kwa jirani, kwa rafiki, akakaa pale, maana walimkataa. Si ile ati ya jokes ama ya nini, ile serious. Haleluya! Yaani unakaa kwa wenyewe na uko na kwenyu juu ya kanisa. Usikose kwenda kanisa, usikose kwenda kumtukuza Bwana. Hebu tazama upendo huo. Haleluya! Na wewe leo umekuja, hakuna wa kukuuliza na unabeba jambo hilo kawaida. Sio kawaida. Haleluya! Ungejua vile mapepo yalikuwa yamejaribu kukupinga na kukuzuia usifike. Haleluya! Ungemwambia Bwana thank you. Haleluya! Maana sio mapenzi ya adui ufike. Haleluya! Lakini mapepo yameshindwa leo na umeweza kuingia katika nyumba ya Bwana. Haleluya!
Amen.
Amen. Kuna baraka katika nyumba ya Bwana. Kuna ushindi katika nyumba ya Bwana. Kuna amani katika nyumba ya Bwana. Na zaidi ya yote kuna upendo. Haleluya! Upendo wa Bwana uko pamoja nasi. Bwana Yesu apewe sifa. Nina furaha kukuona. Nina furaha kuwaona watoto pia kwa wakubwa pia, na ninamshukuru Bwana maana anatenda jambo jipya. Ningependa tujitayarishe, muda wetu umebaki mdogo, tukaweze kuingia katika ujumbe wa siku ya leo, neno la Bwana la siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na pia ningependa kukutuma ombi hili tutaombea ushirika, maana nasikia ndani yangu tuanze kujiandaa kuwa na ushirika wa nyumba kwa nyumba, ili tunafika nyumbani mwa mtu tunaweza kuomba pale na kuombea mahali pale, ili baraka ziendelee kuwa kwa wingi kwa wingi hata nyumba za watu. Haleluya! Kwa hivyo lilo jambo liombee hii wiki, maana sisi twamwendea Mungu kwa maombi naye anatujibu. Bwana Yesu apewe sifa. Na itakuwa vyema. Ningependa kukuletea ujumbe wa siku ya leo. Kichwa chake ni Maximizing Investment in Spirit. Maximizing Investment in Spirit, ama kuongeza uwekezaji katika roho. Kuongeza uwekezaji katika roho. Hallelujah. Investment is the act of putting money, effort, time into the something To make profit, advantage or effort. Hallelujah. Sijui wale mmeandika mmeshika hiyo, investment is the act of putting a money, effort, time into something to make a money, profit, advantage or effort. Nguvu. Hallelujah. Na maximize, it is to make large or great or possible. Hallelujah. So hizo zote ndizo nataka ama ndizo nasikia ndani yangu tukazungumzie, kwa sababu Mungu anataka tuyasikie haya siku ya leo. Haleluya. Maana kumekuwa na ule, leo sitanena kwa haraka sana, kumekuwa na ule uwekezaji, watu wamewekeza mahali kwingine sana, watu wamewekeza katika miili yao, watu wamefanya uwekezaji katika biashara na mambo mengi yale, lakini wamesahau uwekezaji katika roho. Haleluya! Yaani unaona mtu anatamani kanguo kazuri, apate nguo mzuri, akule vizuri, haleluya, afanye vyote ambavyo mwili unahitaji. Huo ni uwekezaji katika mwili. Haleluya. Na ningependa nikuambie hivi, kuna kitu huwa inaitwa a man triune nature ama Trinity. Haleluya. Kuna Trinity ya mbinguni ama utatu wa mbinguni kwa njia ingine, ambao ndiyo Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Haleluya. Wote tuwajua huu utatu wafanya kazi kama kitu moja. Haleluya. Na sasa nataka nikueleze bado kuna utatu wa mwanadamu. Haleluya. Kuna utatu wa mwanadamu ambaye ndiye mwanadamu halisi kwanza is spirit. Haleluya. Mwanadamu halisi ni spirit. Haleluya. Not this body. Na ndio maana unasikia tukikufa, tutaona yote kwa maandiko. Tukikufa huu mwili tutauacha. Haleluya. Kwa hivyo mwanadamu halisi ni spirit. Haleluya. Pia huyu mwanadamu katika triune nature yake ama utatu wake ako na kitu kinaitwa soul. Haleluya. Kwa njia ingine inaitwa nafsi. Nafsi and spirit wakati zinaungana zote huwa inaitwa heart. Haleluya. Nafsi, roho huwa ni moyo. Haleluya. Kwa hivyo kuna nafsi ambayo nafsi ya mwanadamu inakuanga imebeba vitu tatu. Haleluya. Inakuanga imebeba vitu ngapi? Tatu. Haleluya. Najua unaangalia yale maneno katika Biblia, unasikia hata Daudi akinena na moyo wake anamwambia, "Oh my soul, praise